Hata mchumba ambaye asubuhi atakuandikia message, hello, Bwana Yesu asifiwe, umeamkaje? Nimeamka salama, Mungu akufunike, amen, nimefunga safari. Alafu anarudi saa 4 usiku anakutumia message, halo, habari, salama, Bwana Yesu asifiwe, amen, unaendeleaje? Salama, nimeshinda salama, Mungu akubariki na pumzika. Imekwisha. Huyo ni mume bora kwenye maisha yako. Mchumba ambaye anakuuliza mpaka mama yako anaendeleaje, baba yako anaendeleaje, umekula nini leo, nimekula nimeshuka, achana naye. Mchumba anakubembeleza kwa chips, kila siku anakuletea chips, kila siku unabembelezwa, unanunuliwa nini hapo? Mwambie hizo hela za chips kakusanya, kanunulie kuku, kesho tukiona nikuta hapo nyumbani. Pe jirani yako mkono kama tunaelewana. Eti ukipata namna hiyo unasema Mungu amenipa mtu. Hajakupa mtu, umepewa uharibifu. Mtu ambaye hana muda, hana muda na maisha, ana muda na wewe kila saa mnachati. Unachati mpaka saa 7, unachati nini? Eti mchumba anakuuliza kuanzia saa 3 mnachati kitu. Kila kengele napiga pale. Mnachati mpaka saa 7, saa 8. Unashindwa kulala kwa wakati. Kesho ukienda kwenye kazi ya watu unaambiwa hebu andika makabrasha pale. Unaandika mwenyewe unasinzia. Eti unasinzia kisha ulikuwa unachati. Huyo sio mchumba. Mchumba ni mtu mwenye maneno matatu tu. Habari yako, umeshindaje? Mungu akufunike. Amen. Imeisha hiyo. Sema amen. Imeisha hiyo. Eti mchumba anakuambia njoo tukutane mahali, tuone, tutoke out. Tukale nyama kule kwa Marombo. Twende Ngaramtoni tukazunguke kule. Tukazunguke mjini kutafuta nini? Kuangalia maduka. Nikakununulie simu ya 300,000. Anakununulia simu ya 300,000, hana hata paa anayoishi. Lakini atakupa simu ya 300,000. Eti na wewe kwa sababu akili yako ni mbovu. Akili yako ni mbovu. Akili ya kwako na ya mchumba zinafanana. Unaletewa simu ya 1,000,000 au ya 700,000, eti unachati. Ukiangalia nguo yenyewe ambayo mchumba amevaa ni jinzi, tena ile akaukanikuvae. Ukiangalia yenyewe shati aliyovaa ni ile shati ya kitenge imeisha kola. Ukiangalia yenyewe, ukienda kwake hana kitanda, anakupa simu. Huyo sio mtu wa kuishi naye. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Lakini ukimpata mchumba anayekuambia, unamwambia oh, sina simu, anakuambia kwa kweli kwa wakati huu tusubiri wakati mwingine. Uwe na uhakika hapa nimempata mtu wa maana. Unamuuliza kwa nini haulipi saa hii, anakuambia nina mpango wa kumalizia nyumba. Ujue nimempata mtu mwenye mipango, mtu ambaye ana mahesabu kichwani. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Pe jirani yako mkono, mwambie unaelewa nini hapa? Unatumia simu ya 700,000, na anatumia simu ya 700,000, anapangisha chumba 700,000 mara mbili, milioni 400,000. Akiongeza 1,600,000 anapata kiwanja. Eti mnatumia simu za bei ghali, kesho mkiona mnaenda kwenye kupangisha, mnaenda kuishi kwenye nyumba za kupanga. Mnalipia kodi. Nguo yenyewe uliyevaa kaka ni 150,000, aliyevaa dada pea 6 milioni 3. Unavaa kiatu kinaitwa foengo, ile inaitwa choma moyo. Unakaa, sikiliza, unakaa ni kama nini unasema wale? Unakaa kama staff, unafunga na tai original. Nguo ziko safi, unatembea yenyewe mwendo wa kunata barabarani, Na unapangisha. Na unapangisha. Jirani yako mkono hapo. Msalimie jirani yako kwa mkono. Sema amina kama naeleweka. Punga mkono wako. Punga mkono wako. Wako wapi wa Tanzania wanaonielewa? Wako wapi wa Tanzania wanaonielewa hapa? Eti anakwambia tuone, hana nyumba. Unaenda wapi? Halo? Haji kama tu hajielewi kabla hamjaoana na mkioana, wakati huu nyie ni wachumba, mnaweza mkafanya moja mbili. Mkishaoana na kumzaa mtoto, akili ya mama inaelekea kwa nani? Akili ya baba kwa nani? Mahesabu yanafunga mahali.
Amen, amen. Sasa wewe kila saa unapenda. Hello, uko wapi? Nakula nini? Leo sijakuona muda mrefu. Nitumie picha yako nione. Hebu nipigie video call hapo nikuone. Sasa umependeza leo. Unapata hiyo muda wapi? Huu muda wa kumchatisha mwanaume mchana na usiku. Dada, nyamaza kimya kwa wazazi wako, jilindie heshima. Eti binti ananyanyuka mzima mzima, anamwambia mchumba, leo nakuja kukusalimia nijue unakoishi. Eti unaamuka na akili zako timamu kabisa, eti unaenda kwa kijana tena amepanga. Kwa hiyo yuko single, yuko peke yake kwenye chumba, na umeambiwa na wewe njoo peke yako, tuone kama kuna wokovu pale. Mkifika kwenye kile chumba, mnaanza cha kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Cha pili, Yesu anaweza. Cha tatu, Bwana amekuona. Cha nne, mambo yanaendelea.